Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.
Na timu ambayo imekaa kwa pamoja na timu nzuri ya kushindana.
Ya, inategemea na aina ya timu, inategemea na aina ya wachezaji uliokuwa nao. Kuna vitu vingi vinaangaliwa hapo, kwa sababu unapozungumzia winning mentality ni kitu kikubwa na kinajumuisha vitu vingi sana.
Ndio.
Inajumuisha ustahimilivu, inajumuisha kujiamini, kumakinika, nidhamu, mitazamo chanya, uwezo wa kubadilika. Na hiki ni kitu muhimu sana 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 kwenye kuwafanya wachezaji wako kurudi kwenye njia.
Yeah.
Kwa mfano Simba kwa kupoteza ubingwa misimu mitatu, maana yake confidence yao pia imepungua.
Imeshuka.
Lakini pia kwenye winning mentality nimesema inaweka pia resilience, unaona? Lakini pia kuna discipline, positive attitude, adaptability. Kipindi gani wachezaji watakuwa wanaendelea kujifunza na kuadapt kile ambacho mwalimu anakitaka. Kwa hiyo haichukui muda mfupi, inachukua muda mrefu kwa mchezaji, hasa anapokutana na mwalimu mpya, mchezaji mpya. Simba na wachezaji wengi wapya, wachezaji 13 sio kidogo. Na kwenye adaptation period kuna mambo mengi ya kujifunza, hasa wale ambao wametoka nje na kuja ndani.
Chini.
Wale wa ndani wanapaswa kujifunza tu, kwa mfano Simba ikoje. Lakini watu wa nje watajifunza Simba, watajifunza aina yetu ya maisha, watajifunza ligi ikoje, kuna vitu vingi. Kwa hiyo mwalimu apewe wakati wa kutosha usiopungua miezi mitatu walau kuona kuna kitu gani kinaanza kujengeka. Lakini kujenga strong team sio chini ya misimu mitatu.
Misimu mitatu.
Jemedari, umezungumza vizuri sana na nafikiri unajua kabisa Simba na Yanga, huo ni ukweli, twaizungumzia Simba, lakini uvumilivu umekuwa mdogo sana kwa viongozi wa hizi club kwa sababu wao wanaamini matokeo makubwa. Sasa swala kumvumilia mwalimu kwao imekuwa changamoto sana.
Tamaduni zetu ni kitu kingine na utaratibu ni kitu tofauti.
Ndio. Je, unafuatwa?
Tunazungumzia utaratibu.
Je, unafuatwa?
Sasa tamaduni zetu zinatakaje, ni hicho ni kitu kingine. Kwa sababu hicho unachokizungumza ni utamaduni wa kwetu.
Ndio.
Simba waliweka record misimu mitano na walimu watano. Sio kila msimu mwalimu anaondoka.
Ndio.
Huo ni utamaduni wetu. Lakini Afrika wameshafukuza walimu sana pia. Kabla hajakaa Nabi kidogo walau kwa muda mrefu, watu wameondoka huko nyuma.
Yeah.
Kuna mwalimu hapa alikuwa anapoteza poteza, anatoka sare au anashinda mechi, anashinda kwa margin ndogo. Siku amefunga Coast magoli matatu ndio siku ambayo aliondoka ya Afrika. Kwa hiyo huu ni utamaduni sasa. Lakini utaratibu unatakaje? Mimi nimezungumzia utaratibu na mwalimu anapaswa kupewa muda wa kutosha. Sasa kama watu wataweza kuvumilia, hicho ni kitu kingine. Kama hawataweza kuvumilia, hicho sasa ni kitu pia kingine. Huu tuliozungumza hapa ndio utaratibu unavyopaswa kuwa. Hata hapo mwalimu anaposema anaangalia hiyo winning, anatengeneza winning mentality, sio kitu cha wiki mbili. Anajua yeye. Sasa nyinyi mkitoka huko mje Simba Day mnataka timu ishinde kwa margin kubwa na mpira mkubwa. Hiyo ni shida yenu nyinyi sasa, sio mwalimu.
Jeff, unafikiri kwa nini swala la uvumilivu imekuwa changamoto sana kwa viongozi hawa wa club Simba, Yanga? Isa tunaizungumzia Simba, uvumilivu umekuwa changamoto kubwa sana. Sababu ni yoe za mashabiki ama unafikiri sababu ni nini? Ama wao wenyewe viongozi ndio wana changamoto ama makocha wenyewe pia wanashindwa kufikia yale malengo ambayo wanapewa na viongozi wao?
Kila kocha huwa anaondoka kwa sababu lazima kutakuwa kuna sababu yake ya kipekee ambayo ni ya tofauti na mtu mwingine.
Ndio.
Mara nyingi iko hivyo kwamba kuna kocha huyu utakuta yeye ni matokeo, kuna huyu mwingine yeye alipoteza dressing room, kuna huyu mwingine labda alikosana na kiongozi. Kwa hiyo kila mtu binafsi ana unique scenario ambayo inamhukumu kwa upekee wake. Lakini zaidi ya hapo, kuna kauli moja hivi ambayo tumeipopularize katika miaka ya hivi karibuni, yani tumeifanya kuwa maarufu.
Yeah.
Hii kauli huwa inasema kwamba kuna jinsi ambavyo mpira unatakiwa kuwa, Na kuna jinsi ambavyo sisi hapa Tanzania tunataka mpira uwe.
Yeah.
Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana Jemedari alikuwa anakuambia hapa kwamba kuna utaratibu na kuna uhalisia wa utamaduni wetu. Sasa unajiuliza huu utamaduni wetu sababu yake ni nini? Kwa sababu unajua leo hii tuna mifano mingi kwamba katika football longevity, ule kitendo cha kukaa na timu muda mrefu, kocha na timu, ni moja kati ya vile vitu vinavyohitajika katika kutafuta mafanikio. Yaani wewe kama leo hii unataka kwenda kupika pilau, kuna vitu lazima utanunua. Utanunua mchele, yani utanunua nyama hivyo.
Yeah.
Kwa sababu unataka viungo vile, kuna kitu unataka kupika.
Viungo vile ndio. Yeah.
Sasa hata katika mpira leo hii angalia, nenda kwenye English Premier League. Timu ambayo imepata mafanikio kuliko timu zote ni Man City. Kikubwa cha kwanza wamekaa na kocha muda mrefu.
Lakini ana deliver.
Sawa? No, msimu wake wa kwanza kudeliver.
Ndio.
Unakumbuka msimu wake wa kwanza Pepe?
Na, ndio, ndio.
Sawa. Twende kwa timu ya pili kwa mafanikio katika kipindi hiki ni Liverpool.
Ndio.
Wamekaa na kocha muda mrefu. Baada ya hapo namkuta Arsenal. Nao wamekaa na kocha muda mrefu. Nenda Real Madrid. Wamekaa na mzee Carlo Ancelotti. Sawa. Lakini waangalie upande wa pili huko Barcelona, maisha yao hayana uhakika kwenye technical bench, mafanikio hayapatikani. Kwa hiyo football inataka hivyo. Sasa kuna wakati viongozi wanakuwa waoga kwa mashabiki, kwa maana kwamba zile pressure za mashabiki zinawafanya wao wakate tamaa, wakati ni wajibu wao kama viongozi wakati mwingine kuwaelimisha mashabiki kwamba guys, kama sisi Simba tumeshafukuza makocha mara ngapi, mnataka tufukuze makocha kila msimu? Na hapa kwenyewe Tanzania tuna ushahidi kuhusu Yanga. Yanga under Nabi walikaa naye muda. Sasa hivi kwa Gamondi pia naye kuna viashiria kwamba watakaa naye muda. Kwa hiyo ndio tunaingia pale kwenye ile kauli ambayo nilikwambia kwamba huwa kuna jinsi ambavyo mpira unatakiwa kuwa na kuna jinsi ambavyo sisi wa Tanzania tunalazimisha mpira uwe, kwa sababu leo hii unapofukuza kocha, kocha mpya akiwa anakuja kama hivi Fadlu Davids akipoteza mechi mbili za kwanza kwenye ligi sio makosa yake, kwa sababu angalia umesaini wachezaji 13, lakini pia yeye lazima imchukue muda kujifunza tabia za wachezaji, ajifunze kwamba hapa ni nani mpambanaji, nani sio mpambanaji, nani nahitaji kumpa dakika nyingi, nani nahitaji kumpa dakika chache, nani hapa anachelewa kuamka, nani yeye anaweza akawa kamanda kwa wenzie, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ukivizingatia vitu vyote vya namna hiyo, ukaja ukawazingatia wachezaji wapya kwamba bwana, hawa wachezaji kila mmoja hapa atakuwa na changamoto yake. Kuna huyu atahitaji mtoto wake atafutiwe shule, kuna huyu atahitaji mke wake hivi, kuna huyu, vitu vingi tu ambao, kwa sababu mchezaji haumchukui tu alafu anakuja kudeliver hapo hapo ghafla. Umeelewa? Kwa hiyo ukishaelewa namna hiyo, wewe kama kiongozi unakuwa kwenye nafasi ya kufanya maamuzi sahihi, na nadhani moja kati ya vitu ambavyo viongozi wa Simba kwa miaka hivi karibuni wamekuwa hawafanyi maamuzi sahihi ni kuhusiana na benchi lao la ufundi, kwa sababu pia inawezekana kuna player power kwamba wachezaji wakishagundua tu kwamba bana, sisi tuna nguvu, kwa hiyo ngoja tumpigishe shoti kocha, viongozi watakuwa upande wetu, hakuna matokeo ambayo mtayapata, na kirahisi tu hivi mnaweza mkajikuta mnahesabu miaka 5, 6, 7 bila kupata mafanikio.
Yeah.
Kwa hiyo
Kwa sababu timu haijachukua ubingwa kwa msimu wa tatu mfululizo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna hali fulani hivi ya mentality ambayo imepotea kutoka kwa mashabiki kuja kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Kwa hiyo anachokifanya sasa hivi ni kurudisha hiyo mentality na kuambia wachezaji kwamba mnatakiwa kuamini katika uwezo wenu. Na yeye kocha anajua wachezaji wote waliosajiliwa wana quality, wana uwezo. Lakini lazima muwe na hiyo fighting spirit. Lazima mjiamini kwamba mnaweza mkashinda as a team. So anachokifanya ni kujaribu kuwapush. Na wanakuambia what you see is what you get. Yani kocha anachokiona kwa wachezaji ndicho atakachokwenda kuvuna kwenye uwanja sasa wenyewe wa mechi.
Yeah.
I think ana kazi kubwa, lakini hiyo kazi anatakiwa kusaidiwa kwa karibu zaidi na wachezaji na mashabiki wao wenyewe. Kwa maana mpaka sasa hivi timu imefanya sajili za wachezaji 13. Unajua kuunganisha Hao wachezaji kuwa kitu kimoja ndani ya muda mfupi, wakati huo unapata matokeo ni ngumu sana. Kinachohitajika sasa hivi ni kila mchezaji kujituma kwa 100%. Yaani toa performance yako wakati mnasubiri performance sahihi ya timu husika. You understand? Kitu ambacho kinahitaji miezi miwili, mitatu, yani kuanza kuona ile chemistry baina ya mchezaji na mchezaji, kuanza kuiona ile team sahihi, proper team kabisa ina perform. I think inahitaji miezi mitatu. Mimi nakumbuka wakati coach Nabi ameingia Yanga pale, ilibidi aombe miezi mitatu. Unakumbuka ni dirisha ambalo amewasajili akina Mayele, amewasajili akina yani Kibangala, akina Juma Shabani, Heritier Makambo.
Juma Shaban ndio. Yeah.
Mechi ya kwanza wametolewa na Rivers United. Watu tayari washaanza kupiga kelele kwamba huyu kocha inabidi aondoke. Sasa au kama tumemletea vifaa vyote hivi afu anashindwa kuperform.
Yeah.
Lakini aliwaambia anahitaji miezi mitatu. Alikuwa ana maana ili kuweza kupata ile chemistry kwenye viwanja vya mazoezi. Na wakati huo huwezi kuwa unapata chemistry wakati timu inapitia matokeo mabaya.
Yeah.
Inabidi timu hiyo inapata matokeo mazuri hata kama haichezi vizuri, lakini mnashinda mnashinda, na wakati huo mnaisubiri ile chemistry.
Yeah.
Na hamuwezi kushinda bila kuwa na hiyo fighting spirit. Kwa anachojaribu kufanya sasa hivi ni kupandikiza ile hali ya upambanaji kwa wachezaji na kujiamini. I think ndio kitu ambacho pia Juma Mgunda amekuwa anafaulu nacho. Yani ana uwezo wa kupandikiza vitu vyake kwa wachezaji afu wote wakaingia uwanjani wakaperform. Inawezekana usione pasi 300, 200, 100, lakini mwisho wa siku Simba wanashinda. Ni kwa sababu wachezaji wote wameungana kumpigania mwalimu. So ndio kitu ambacho Fadlu anajaribu kufanya sasa hivi.
Jemedari.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali.